Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyoyajua, tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumia linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Heshima kwa wewe ambaye tayari umeshakwisha kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Raylisha TV. Lakini kama bado basi subscribe sasa hivi ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kiburudani na taarifa nyingine tofauti tofauti ndani pamoja na nje ya Bongo. Mimi ni Johnny Martin, ni Certified Hustler aka Real Boy Ever. Story kubwa town ni kuhusiana na wimbo wa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz Mwanza, ambao umeweza kumake headline this week all over the week na imekuwa talk of the town. Sasa kupitia Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limekanusha kufungulia wimbo huo wa Rayvanny na Diamond Platnumz unaokwenda kwa jina la Mwanza. Na ukumbuke kwamba track hiyo ilifungiwa kutokana na kukiuka maadili na wasanii hao kutozwa faini ya pamoja na kuamuriwa kuweza kuondoa track hiyo katika mtandao wa YouTube. Hata hivyo, hapo jana track hiyo iliweza kurejea tena kwenye mtandao huo wa YouTube kwa upande wa Tanzania baada ya kutokuwepo kwa muda fulani. Sasa baada ya hapo, taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa ni kwamba Baraza la Sanaa la Taifa limeiachia ama limeruhusu track hiyo iweze kupiga leo tarehe 17 ya mwezi wa 11 mwaka 2018. Kupitia Baraza la Sanaa la Taifa limetoa taarifa kwa umma. Ngoja nikusomee barua ambayo BASATA ama taarifa ambayo BASATA wameweza kuitoa kwenda kwa vyombo mbalimbali, lakini pia kwenda kwa umma. Taarifa kwa umma, BASATA haijafungulia wimbo wa Mwanza. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limekanusha vikali kufungulia wimbo uliopewa jina la Mwanza ulioimbwa na msanii Raymond Shabani Mwakyusa maarufu kama Rayvanny akishirikiana na msanii mwenzake Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Hivyo Baraza la Sanaa limesisitiza umma kuwa halijaifungulia wimbo huo wala kuruhusu kutumika katika jamii wala kusambazwa kwa namna yoyote ile. Baraza la Sanaa limefikia hatua hiyo ya kutoa tamko hili la kukanusha baada ya habari kusambaa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii kuwa limefungulia wimbo huo wa Mwanza na kuendelea kutumika katika jamii. Ikumbuke tarehe 12 ya mwezi huu wa 11 mwaka huu 2018, Baraza la Sanaa la Taifa lilitoa taarifa kwa umma kuhusu kufungia wimbo huo kutokana na sababu za kimaadili. Mwisho wa barua ambayo BASATA imeitoa leo ama taarifa kwa umma ambayo BASATA wameitoa leo kwenda kwa vyombo vya habari na jamii kwa ujumla kuhusiana na track ya mtu mzima Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Ni hayo tu kwa leo. Kama tayari umesha subscribe YouTube channel yetu ya Raylisha TV basi umeshatisha, na kama bado sogea sasa hivi YouTube uweze kusubscribe na utakuwa mtu wetu wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali za ndani bila kusahau nje ya Bongo. Haijalishi ni entertainment ama ni siasa, zote utakuwa unazipata na utakuwa mtu wa kwanza kabisa. Subscribe sasa hivi na utakuwa umetisha. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. I'm done.